Of your faith. Do you believe what I'm saying? If you are not, I believe I am a product of my faith. I was not born what I am today. I was born in a community where faith was suppressed and people never really believed the word of God. People could say what they want you to hear, but they don't say what they believe. Isn't that a funny community whereby people tell you what you want to hear and they don't tell you what they believe or mean? If we all begin to say and speak what we mean and what we believe, our lives will never be the same again. Maisha yetu itabadilika kabisa. Lakini watu wengi watakuambia kila ambacho kinafurahisha masikio yako, kila ambacho kinapendeza masikio yako, kila ambacho kitakufanya ukuwe comfortable, lakini hawakuambii imani yao. Najua kuna watu wanaweza kuwa wanakusifu, wanasema, "Elder, wewe ni mtu wa ajabu. You are a powerful man. You are a great teacher." Lakini ukisonga kidogo kutoka nyuma yako wanasema, "Huyu hata hatoshi kitu." In other words, they only have it on their lips, but they never mean it in their heart. So if we begin living what we are and believe, our lives will never be the same again. We can change nations for the Lord. You see, Abraham, when God is speaking to him about making this miracle, there are so many things I'm learning from this story. But there are three things that someone, a missionary, ambaye anaitwa J. Hudson Taylor, a pioneer missionary to China, alisema maneno haya. Akasema there are three things, there are three stages in any great work attempted for God. There are three stages in any great work attempted for God. Stage number one is a stage of the impossible. The stages are namely, number one, impossible, difficult, and done. Impossible, say after me, impossible. Tuseme after me, impossible. Watu hawasemi. Nataka kila mtu aseme the stages of any great work attempted for God. Number one, impossible, difficult, done. Done, D-O-N-E, done. Inawezekana. So Mungu anapoanza kazi yake yoyote katika maisha yako, iwe ni ya kuwa mhubiri, iwe ni ya kumfanyia kazi ambao watu watakumbuka, anaanza na stage ya kwanza inaitwa impossible. Unapiga mahesabu, unaingia kwa mfuko wako, unajiangalia, unaangalia marafiki zako, unaangalia masomo yako, unaangalia rasilimali zako, unamaliza kusema impossible. You conclude and say this is a mission impossible. So this missionary is saying when he went to China, he was looking at the project that he wanted to attempt for God, all of them akiziangalia, iwe ni shule, alikuwa anaanza kule. Kwanza kabisa, stage ya kwanza alikuwa anaangalia mazingira, anaangalia watu, anasikiza opinion za watu, anatafuta ushauri, and the conclusion, stage one is impossible. Mission impossible. Number two, akiangalia, anaendelea kujitia moyo, anajaribu, alafu tena anakuja anasema it is difficult, haitawezekana, ni ngumu, it is a difficult assignment. Anapojaribu tena, akiendelea, anamalizia anasema, finally it is done. Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. So today I want to begin by sharing these stages from the story we have read. Number one, whenever God wants to start something, stage one, naweza andika, he starts with the impossible. Anaanza na ngumu. I think most things in God's work get started in exactly the same way when God wants to do something big. Every time God wants to start doing something big, he starts with something very small. Anaanza na kitu kidogo sana. When he wants to do the miraculous, he starts with the impossible. Wakati Mungu anataka kufanya kitu kikubwa, anaanza na kidogo. And that's why he encouraged Zerubbabel, akamwambia, "Never despise the days of your humble beginning. Because from those small starts, that's where big projects are born." Hapo ndio mambo makubwa yanatokea. Usidharau mwanzo wako mdogo, lakini ukiendelea unaona kila wakati Mungu akitaka kufanya miujiza, yeye huanza na mambo yasiyowezekana. When God want to work a miracle, when you want a miracle, you start with the impossible. But when you want to become big, start small. I don't know whether you hear what I'm talking about. Ekero otaete koba omonto omonene, ogende are ororekane kogokora ebinto ebinge, abanto bamanye ng'a omokungu narenge abwo okwegena, omosacha narenge omwoboete Nyasaye, chaka nogochaka ogoke. Lakini kero otagete Nyasaye agokorere ebikone, start attempting the impossible. Anza kujaribu yale mambo ambao watu wameogopa, watu wamezonga, wakajaribu wakaacha. Kama unataka kumuona Mungu, kama vile tunataka kuona Mungu mwaka huu, we want to see God this year. We don't want to start small because yes, we want to be bigger. We will start small, but we want to try those things that are impossible so that we can attract the miraculous power of God. Praise the living God. Tunataka Mungu atufanyie miujiza. Ni wangapi wanataka miujiza mwaka huu kama mimi? Kama unataka muujiza kama mimi, anza kidogo kidogo, lakini enda ukayajaribu mambo ambayo watu wamesema this is a mission impossible. Praise the Lord. Bwana asifiwe. After all, when Abraham was 100 years and Sarah was 90, I don't believe at this stage Abraham needed to be preached a sermon on how to start small. I don't believe so. At 100 years or at 90 years, a woman is past menopause and a man doesn't want to become a dad of diapers unless you have a crazy mind. Hakuna mbaba wa miaka 100 anaweza taka kuanza kununua diapers tena, ama kukojolewa, ama kusonga kwa kitanda na kuweka mtoto katikati. Hakuna mwanaume yeyote akili.